Na ndipo tumesema tunataka hiyo sheria. Bunge ikitaka kutupa, shauri yao watupe, lakini sisi tumeiweka hapa.
Lakini katika mahojiano na runinga Citizen, kiongozi wa CORD Raila Odinga ana maoni tofauti.
Sisi tumesema sasa serikali imekuja na mswada bungeni ya kujaribu kuleta zile sheria za kidhuluma ambayo tulikuwa tumetoa. Wao wanaamini ati wakileta hayo ndio sasa wataweza kukabiliana na ni ugaidi. Lakini sisi tunasema serikali wakati huu ina nguvu na uwezo ya kufanya yale yote ambayo wanauliza wafanye, kurudisha hizi sheria za kiimla.
Odinga anashikilia kuwa mwelekeo wa kutaka kukabiliana na ukosefu wa usalama nchini si kamwe kuweka sheria ambazo kwa njia moja au nyingine itahujumu haki za kikatiba za Wakenya.
Yale ambayo imekosekana ni nidhamu, pili kuna uzembe, tatu kuna mambo ya wizi ya mali ya umma, ambayo ufisadi ambayo inafanyika katika serikali.
Mswada huu umeendelea kuzua hisia mbalimbali.
Sisi tumesema ya kwamba ukiwa wewe ni ofisa wa usalama na umebeba silaha kulinda mwenzako, alafu utumie hiyo silaha kwenda kuumiza mwananchi au kupatia mtu silaha yako iende uumize mwananchi, wewe kama ofisa wa usalama ambao umepatiana hiyo silaha lazima ufungwe maisha.
Baadhi ya viongozi wanaunga mkono wakisema utasaidia pakubwa kukabiliana na uhalifu, ugaidi na kwa ujumla ukosefu wa usalama.
Nataka kushukuru wabunge wa taifa la Kenya kwa kuleta hiyo mswada kwenye bunge. Na mimi nataka kuambia wale civil societies wanasema wataenda kwa street sijui nini. Mimi nataka kuambia maneno ya usalama hatutafanya pata potea.
Nataka niseme hiyo bill ni mzuri kwa sababu itapatiwa uwezo wenye wako katika kazi zao za security waweze kutekeleza kazi zao.
Tunataka tuhakikisha kwamba tunapatia kila mtu nguvu kwa laini yake, na hiyo bill tutapitisha, mpende msipende, hii tutapitisha.
Baadhi ya viongozi tayari wamesema watafika mahakamani kupinga mswada huo iwapo utapitishwa na kuwa sheria bila kufanyiwa mabadiliko.
If Parliament will pass this amendment bill without consideration of few amendments here and there, then there will be no option but to go to court.
Any such amendment that goes against the Constitution will come back to haunt us.
Kuna wale wanaosema tofauti za kisiasa huenda zikapotosha mwelekeo wa kuchunguza mswada huo kwa kina.
Hiyo tutapigana naye, lakini hiyo haimaanishi tupigane na serikali yetu. Serikali yetu tuna support, tunainga mkono ilete amani na idumishe amani, lakini si kwa njia ya draconian law. Hiyo hatukubali.
To make the necessary amendments and have bills that take care of the future interests of this country and not knee-jerk reaction, not draconian laws.
Mswada huo ulipitishwa na bunge siku ya Alhamisi na unatarajiwa kufanyiwa marekebisho katika hatua inayofuatia kamati inayowakilisha bunge zima na hivyo kupitishwa au kukataliwa. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.